Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, yani mwaka jana, Harmonize alikuwa kule kwao Tandahimba, alikuwa na show, au sio? Na wengi tulifahamu hilo. Matukio mbalimbali yaliweza kujili kule, watu tuliweza kusanuana hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa ya 2gether. Sasa kabla ya kuimba, kuna vitu ambavyo aliwaahidi wanatandahimba, au sio? Ya, kuna promises mbalimbali ambazo aliwapatia kwamba kutokana na wingi wa watu ambao uko kule, at the same time yeye tayari ni msanii mkubwa ambaye Mungu kamjali akapata kipato, au sio? Ya, kwa sasa hivi anasema kwamba yeye halali njaa tena. Hiyo time tayari kashaipita, lakini pia akasema kwamba ana magari yake, ana nyumba yake nzuri tu ambayo design kama anaishi. Kwa hiyo maisha yale ya dhiki, maisha ambayo design kama ni ya hali ya chini, tayari Harmonize alidai yeye kashapita hiyo safari na sasa hivi yuko katika safari nyingine kabisa ya kimaisha. Kwa hiyo kutokana na kidogo ambacho anacho, Harmonize aliweza kuahidi watu wa Tandahimba, sehemu ya pekee kabisa ambayo alizaliwa. Aliweza kusema kwamba mwaka 2020 atajitahidi azindue kituo cha redio, au sio? Ya, kituo cha redio kule kiwe kinachukua matukio mbalimbali ili dunia au ulimwengu mzima uweze kufahamu kwamba Tandahimba kuna matukio gani ambayo yanakuwa yanaendelea. Alidai kwamba ni sehemu kubwa, ina watu wengi, watu ni wengi sana, lakini hawana redio, au sio? Ya, hawana kituo cha redio ambacho kinakuwa kinarusha matangazo yao mbalimbali, au sio? Sasa akaweza kusema kwamba endapo Mola akimjalia mwaka 2020 basi ataanzisha kituo kule cha redio. Unajua pale awali kipindi Harmonize anatoka katika record label ya WCB, watu walisema kwamba anazindua kituo cha redio kule Mwanza na vitu kama vile. Wengine wakasema kwamba hata ile Zamaradi TV design kama ne kuna share yake, lakini hayo zilikuwa ni story tu ambazo ziliweza kufumuka kipindi kile anatoka katika record label ya WCB, na yeye hakuweza kuthibitisha kitu chochote kile kutokana na hizo story ambazo zilikuwa zinaonekana kuvuma sana, lakini aliweza kuahidi Watanzania kwamba Tandahimba mwaka 2020 basi atajitahidi kadri ya uwezo wake atengeneze kule kituo cha redio ambacho sasa sijui kitaitwa Harmonize, sijui kitakuitwa nini, lakini ndo hivyo, or maybe inaweza ikaitwa pia Konde Gang FM, au sio? Au Konde Gang TV au Konde Gang Online TV. Kwa hiyo hizo ni mipango ambazo Harmonize kawaidi wanatandahimba kwamba ataenda kuwafanyia mwaka huu 2020. At the same time, kitu ambacho Harmonize pia leo kaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba leo ni birthday ya manager wake ambaye ni Jembe ni Jembe, au sio? Ya, huyu Jembe ni Jembe leo ana birthday, maana yake anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa kwanza ameandika, aliposti picha Jembe ni Jembe, alafu akaandika ujumbe mrefu sana huo hapo ambao unauona hapo, na kwa kifupi anadai kwamba ni siku ya furaha, ni siku ambayo mtu wake wa muhimu anamuita master plan, au sio? Ya, kwamba yeye ni master wa kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye Konde Gang, na akaweza kusema kabisa kwamba yeye ndo boss wa Konde Gang, au sio? Ya, kwa Jembe ni Jembe wengi tunamfahamu kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ana wadhifa kwenye lile kundi la Konde Gang. Kwa hiyo amesema kwamba leo Jembe ni Jembe ana birthday, alafu akatuahidi kitu kimoja ambacho wengi tulikuwa tukifahamu kwamba leo usiku, kwa sababu ana furaha sana kwamba Jembe ni Jembe meneja wake huyo anaenda kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kwa hiyo atamzawadia zawadi ya wimbo, au sio? Kwamba leo usiku pale Element ataenda kuachia wimbo mpya kabisa ambao design kama utaenda kutoka leo. Sasa hatujajua kwamba ni utatoka in form of video au utatoka in form of audio, lakini kaahidi kwamba leo ataenda kuachia pia wimbo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Manake huu ndo utakuwa wimbo wake wa kwanza kabisa ambao atauachilia mwaka 2020, au sio? Leo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020, manake huu ndo utakuwa wimbo wake wa kwanza kabisa ambao utamfungulia mwaka huu 2020, au sio? Sasa tuombe Mungu uwe ni wimbo wa baraka, kwa sababu unaweza ukatoa wimbo alafu Design kama ukafanya ukawa gundu, au sio? Ya ukazuia mipango yako ikazuia ni nini. Kwa hiyo tuombe Mungu uwe ni wimbo ambao ni wa baraka zaidi. Sasa Harmonize watu wengi sana kwa sasa hivi wanamzungumzia kule kwenye kurasa zao za Instagram kwamba design kama mambo yake kwa sasa hivi yameonekana kunyooka sana, na wengi wanadai kwamba miaka mitatu minne zijazo basi Diamond Platnumz anaweza akashushwa chini na Harmonize. Na wengi wanadai kwamba Rayvanny Vanny Boy kwa sasa hivi anajitahidi angalau yeye ndo awe katika nafasi ya kupambana na Harmonize, kwamba Diamond Platnumz yeye ajiweke mbali kabisa. Wengi wanadai hivyo kwamba design kama Diamond Platnumz na Harmonize ni vitu viwili tofauti, kwamba Diamond Platnumz kashavuka boda, yani ni mtu fulani hivi ambaye si wa kulinganishwa tena na Harmonize. Kwa hiyo Rayvanny Vanny Boy ambaye anatoka chini ya uangalizi wa Diamond Platnumz au anatokea katika record label ya WCB, wengi wanadai kwamba mtu huyu miaka mitatu minne zijazo yeye ndo anaweza akachukua ile nafasi ambayo ya mtu ambaye anatakiwa kupambana na Harmonize na sio tena Diamond Platnumz. Na wengi wanarudi nyuma, wanaenda mbele, wanadai kwamba plani ya Harmonize kutoka katika record label ya WCB si kwamba amejitoa kwa ugomvi wala si kwamba amejitoa kwa dharau kama ambavyo watu wengi walikuwa wanaongea, akiwemo Dudu Baya, au sio, kwamba Harmonize alitoka katika record label ya WCB kwa dharau. Lakini plani kubwa watu wanazungumzia kwamba kilicho nyuma ya pazia, yani ambacho tuko gizani bado mashabiki, ni kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wala hawajakosana. Ni watu ambao wanapatana vizuri, ni watu ambao wanaelewana vizuri, lakini walifanya vile kwa lengo la kumpoteza msanii ambaye alionekana kuongelewa sana kwamba alikuwa ni Alikiba, au sio? Kwamba Alikiba bwana, design kama Harmonize pamoja na Diamond Platnumz waliamua kujitenga ili watu waanze kuwasindanisha wenyewe na si kumshindanisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. That's why kwa sasa hivi hatumsikii tena Alikiba akizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, wala hatumsikii tena Alikiba akizungumziwa popote pale. Alikiba kawa ni mtu fulani hivi ambaye anafanya misha zake peke yake, yani media si watu, si media hazimzungumzii kabisa. Kwa hiyo watu wanadai kwamba plani kubwa ya Diamond Platnumz kuachana na Harmonize si kwamba waje katika vita, waje katika ugomvi wa kimziki, bali ni kutaka kumpoteza Alikiba ambaye ni msanii mwenzao ambaye alionekana anashindanishwa sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa huo mpango tunaweza tukasema kwamba design kama wameweza kufaulu, kwa sababu ni kweli Alikiba kwa sasa hivi ameachwa kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye afuatiliwi sana kama ambavyo alikuwa anafuatiliwa zamani kipindi Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa pamoja, lakini kwa sasa hivi macho ya watu wengi, ushabiki wa watu wengi upo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Wengi wanadai kwamba Harmonize ndo bingwa, lakini kuna wachache ambao wanadai pia kwamba Diamond Platnumz ndo bingwa zaidi kuliko Harmonize. Wewe unasemaje kuhusiana na haya mambo ambayo kila siku yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Lakini nikukumbushe kwamba kila siku Harmonize anazidi kufanya vitu ambavyo Diamond Platnumz design kama alivifanya, au sio, na anaendelea kuvifanya, kama vile amefungua kituo cha redio na yeye pia anataka kufungua kituo cha redio kule kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo design kama tunasema kwamba role model wa Harmonize ni Diamond, au sio? Ijapokuwa kwa sasa hivi wanaonekana ni watu ambao hawapatani, ni watu ambao wapo katika ugomvi, lakini role model wa Harmonize tukubali tukatae ni Diamond Platnumz, kwa sababu kila kitu ambacho Diamond anakuwa anakifanya basi Harmonize lazima apite mle mle, au sio? Shusha maoni yako kama wewe shabiki kweli ndakindaki wa Harmonize, wewe unasemaje pia kama shabiki wa Diamond Platnumz? Shusha maoni yako hapo chini na mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ni bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.